E bwana, ladies and gentlemen, so karibu kwenye trending story. Mimi naitwa Swiba Mtanzania. By the way, najua leo umekaa vizuri na umekaa vyedi sana kwa sababu maisha ndio huwa inafanya. Sasa tunaendelea na taarifa ambazo always zinahusu klabu yetu ya Simba Sport Club of course kutokea Tanzania. By the way, baada ya mchezo wa juzi kufanyika na kufungwa kwa magoli 3-1, kulikuwa na taarifa mbalimbali. Kumbuka baada ya siku hiyo pia kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ndani ya uongozi wa Simba, mvurugano wa hapa na pale, zile tweet za aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Mo Dewji, lakini pia na watu wengine ambao watokea ndani ya kikosi cha Simba kuhusiana na neno usaliti. Lakini leo taarifa imetoka rasmi sasa baada ya tetesi za muda mrefu kwamba huenda kuna usaliti ambao umefanyika ndani ya kikosi cha Simba, ndio maana unakuta kikosi hicho kimefanya vibaya kwa mchezo huo. Lakini taarifa zimetoka rasmi kutokea kwenye peji ya Simba, lakini pia kutoka kwenye uongozi wa Simba kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho ameachishwa kazi, inamaanisha Didier Gomes da Rosa. Of course barua inasomeka kama ifuatavyo, naomba nikusomea kama ilivyo. Nakwambia klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 10 2021. Baada ya tathmini ya majadiliano ya kina, pande zote mbili zimeafikia kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hicho cha mpito kusaidiwa na Selemani Matola. Aidha, klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Ninovic, lakini pia na kocha wa viungo Ede Zlen. Klabu ya Simba inamshukuru Gomes na wenzake kwa mafanikio waliyopata katika kipindi walichoitumikia Simba na kuwatakia kila la heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Of course Simba nguvu moja hii imetolewa na management ya Simba leo tarehe 26 ya mwezi huu hapa, mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. By the way ni kwamba pia kama ulipita pita sehemu yoyote, basi kulikuwa na tetesi kwamba huenda akafukuzwa kocha huyo kuanzia jana zikavuma, lakini mpaka leo ambapo tumeipata barua hii. Lakini pia taarifa zingine bana ni kwamba kocha huyo baada ya kuondoka, so alipata kuzungumza, lakini kile ambacho kizungumza ni kuhusu tu kwamba yeye ataendelea kuwa shabiki wa Simba hata kama atakuwa ameondoka. Kwa sasa hivi tuendelee kusubiria na kujua kwamba mtu ambaye ameshikilia lile benchi la ufundi la Simba ni Thierry Hitimana akiwa na kocha yake msaidizi Selemani Matola. Endelea kujua, lakini pia kitu kingine ni kwamba leo ndio ile kesi ya kiungo mshambuliaji wa Simba Bernard Morrison dhidi ya klabu yake ya Yanga. Kipi kitajiri? Of course tutasubirie CAS.